Watu wengi kwenye maisha tunapambana ili kuweza kupata mafanikio. Tuwe na nyumba nzuri, tuwe na magari mazuri, tuwe na fedha nyingi, yani tuishi tunavyotaka. Sasa mimi hapa leo niko kukuambia, kama huwezi kupitia mambo haya matano ninayoenda kukuambia, basi sahau kabisa kuwa tajiri, au swala zima la kuwa tajiri achana nalo, fanya mambo mengine. Kabla sijaendelea guys, jamani tujipongeze hebu kwanza. Guys, tumefikisha subscriber 30,000. Oh my God! Jamani, yani furaha yangu hata sijui nielezeje ili mjue nina furaha. Natamani yani ni wawao hapo mlipo jamani. Oh my God. Asanteni sana kwa kuendelea kusubscribe, asanteni sana kwa kuwepo hapa, mnanitia moyo kuendelea kuwatengenezea content nzuri zaidi. Yani jamani, nashukuru sana. Na muendelee kusubscribe sasa jamani, tuendelee kuongezeka ili na mimi niendelee kuwaletea content after content kila siku. Sasa tusipoteze muda, twendeni moja kwa moja kwenye mambo haya matano ambayo unatakiwa uweze kuyapitia ili uweze kufanikiwa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kukubali kulipitia ili uweze kufanikiwa, kudharauliwa. Kwenye njia ya mafanikio lazima wewe ujue kabisa utadharauliwa, yani ukubali kabisa kwamba dharau itakuwepo. Na dharau hii itakuwepo kwenye nini? Itakuwepo kwenye kile unachoanza kukifanya. Kwa mfano wewe bado hauna mtaji mkubwa sana wa kuweza kukuwezesha kufanya biashara, labda kulipia frame ya biashara, au kufanya biashara fulani ambayo ina hadhi, bado hujafika huko. Sasa unatakiwa ujitafute kwanza, upate huo mtaji ili uweze kufanya kile unachotaka kukifanya. Huwezi kukaa tu hivi eti ukasubiri ukasema, mimi bwana kwa saizi sina hela ya kuenda kulipia pale frame, alafu ukakaa ukategemea natoka wapi. Ndio maana anasema anza mahali ulipo. Una 10,000, una 20,000, chukua hata nyanya, chukua mboga za majani, beba kichwani, tembeza. Ukipata faida 10,000 kwa siku, ukiweka zile 10,000 10,000 kwa mwezi una 300,000 wewe. Ukijichanga hata kama ni kibiashara kidogo, wewe unajua umeweka malengo kwamba ndani ya mwaka mzima hapa mimi nitafanya biashara yangu hii. Hii biashara itaniwezesha kupata kiasi ambacho kitanisababisha kufanya biashara yangu ya ndoto ambayo ninaitaka sasa. Kwa sababu hakuna mtu atakuja hapo eti atakwambia, shika hii hela bwana, fanyia hivi, fanyia vile. Hapana. Unatakiwa uanzie hapo hapo ulipo. Sasa watu wengine wanakuwa wanaona aibu. Wanaona, mi watu watanichukuliaje? Watu si watanidharau, watanionaje mimi watu? Hutakiwi kuwafikiria watu watakacho kufikiria ama kukuona. Jua ile pale ni ndoto yako na ni maisha yako. Hao watu wewe unaokaa kuwafikiria wenyewe kwanza hata hawakufikirii. Yaani hawana hata muda na wewe. Wewe ndo unakaa kuwafikiria watu siku zote. Ukikaa hivyo kuwafikiria watu na kuogopa kwamba watanidharau, itakuwa ni ngumu kufikia malengo na mafanikio. Unakuta mdada labda amemaliza chuo. Siku hizi watu wanamaliza chuo na hakuna kazi jamani. Mtaani hakuna kazi. Mtu anamaliza chuo mrembo mdada, Akijiangalia, yani mimi nibebe beseni la mboga niuze, au mimi nibebe beseni la nyanya niuze na urembo wangu huu, watu watanidharau sana. Siwezi kwa kweli. Hapana. Watanidharau. Anataka kazi ya kwenda akae ofisini, kazi zile za kibosibosi, za mazingira sijui yamekaa hivi, Huko bado hujafika.
Ukikaa hivyo utajikuta umezeekea nyumbani. Ukikaa ukisubiria kazi utazeeka nyumbani. Anza ulipo. Huwezi kukosa ka 50,000 hapo, hata ukaombaomba ndugu 5,000, 2,000, elfu ngapi, elfu ngapi. Huwezi kukosa ka 50,000 cha kukuwezesha wewe kuanzisha ka biashara chochote kale kadogo. Chochote kale. Na jamani, ngojeni tupeane idea hata za biashara. Wewe una 50,000, ni msichana, hujui ufanye biashara gani. Unaweza kwenda kuchukua nguo za ndani za wadada. Nenda chukua kwa jumla, hiyo 50,000 yako ni kubwa sana, mimi nakwambia. Ukichukua hizo unaanza kuuzia marafiki zako, unauzia majirani, unauzia watu mbalimbali. Tayari biashara hiyo, tayari unaanza. Na tena hii biashara ina faida nusu kwa nusu. Nusu kwa nusu. Naongea hivi kwa experience. Ina faida nusu kwa nusu. Kwa hiyo anza mahali ulipo na ujue kabisa kwamba kudharauliwa kupo kwenye njia ya kuelekea mafanikio. Lazima ukubali. Usipokubali, maana yake wewe huwezi kufikia nini? Mafanikio unayoyataka. Huwezi kuwa pale unapopataka kama hujakubali wa kudharau, hujakubali wa kuchukulia wanavyokuchukulia watu. Wewe unakaa unafikiria tu watu watanifikiriaje mimi, watanionaje mimi. Unachelewa wewe, unachelewa. Wenzio unawafikiria wenyewe hawakufikiria, wenzio wanafikiria ya kwao. Ndio maana mtu unakaa hivi unajikuta unaachwa mbali na watu wa umri wako, Na watu sijui mliomaliza nao chuo, mliomaliza nao sijui form 4, mliomaliza nao la 7, wanaenda mbali kwa sababu wewe umekaa hapo unaogopa kufanya jambo. Unasubiri sijui uwe na mtaji mkubwa ndo ufanye. Utausubiri huo mtaji, siku zinakata tu. Wenzio unaona walianza taratibu hivyo hivyo, wanajikongoja hivyo hivyo, lakini wanapiga hatua, wanaenda, wanaenda, au wamefanikiwa. Kwa hiyo anzia ulipo na usiogope kudharauliwa. Mtu anapokudharau huku unafanya jambo lako, kwanza mtu anayedharau biashara ya mtu labda yeye ndo hana akili. Hiyo ni kweli. Yeye ndo hana akili. Acha wakudharau, acha wakuone wanavyotaka kukuona, haina shida. Wewe unajua kwamba mimi, yani wewe wakati wanaona pale wewe unauza nyanya, lakini wewe unajiona tayari ni tajiri. Yani pale unajua kabisa hapa ndo mahali pangu ambapo pananipeleka sasa kwenda kwenye utajiri wangu. Kwa hiyo enjoy tu, halafu piga kazi. Piga kazi. Usijali nani anakuonaje, usijali anakufikiriaje. Kama unachokifanya kinakuingizia pesa, unachokifanya kinakupa faida, unasonga. Hata kama una, yani siku zote mimi ndo waga nasemaga hivi kwenye maisha, usikubali kukaa sehemu ambayo umestuck. Yani bora uwe una kitu unafanya, hata kama unakiona kinaenda hivi taratibu hivi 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 hivi, lakini kipo kwenye progress. Taka sana progress kwenye maisha yako. Usikubali kukaa sehemu eti mimi sina mtaji, sasa nasubiri mtaji. Unakaa hivi, unasubiri kutoka kwa nani? Unasubiri muujiza wapi? Jua kabisa wewe ndo mwenye jukumu la maisha yako. Hakuna mtu mwingine yoyote mwenye jukumu la maisha yako wewe. Maisha yako ni ya kwako 100%. 100% ni ya kwako. Usitegemee mtu mwingine yoyote yule. Ukilitambua hilo, hautafanya mchezo na maisha yako. Utayapambania kila dakika, kila sekunde. Utahakikisha unafanya jambo la kukuwezesha kusogea kwenye ndoto ulizo nazo. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulikubali ili uweze kufanikiwa, kubezwa. Utakutana na watu watakubeza.
Yaani wewe ndo unataka ufanye jambo fulani, wenzio alishafanya, wamefika wapi? Na fulani mbona alifanyaga lakini halikufanikiwa, liliishia nakwambia hapo, hakuna chochote kile ambacho alikifanya. Usikubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote anayekuja kukubeza kwa kile kitu unachotaka kukifanya. Fulani alishindwa, waambie mimi nitafaulu. Fulani hakufanya, waambie mimi nitafanya. Yaani ule fulani ni fulani. Ndio maana yeye akawa yeye na mimi ni mimi. Msitufananishe. Watu wanapokuja kukubeza, watu wanajaribu kukukatisha tamaa katika kile unachokifanya. Wanataka waiue ile nguvu yako ulionayo katika kukifanya kile kitu ama kukitimiza kile kitu. Kwa hiyo wataibuka wengi wanakubeza. Yaani wewe ndio unafanya hiki. Wewe wenzio walishafanyaga sana, lakini wote walishindwa. Yaani wewe ndio unakuja leo eti unasema unaweza kufanya hichi kitu. Yaani nakwambia bora tu uache. Yaani hicho kitu kwanza hakina hata faida. Yaani hicho kitu Watakukatisha tamaa. Watakubeza. Watakubeza sana. Simamia kile unachokiamini. Yaani kisimamie kile unachokiamini kwa gharama yoyote. Hakikisha tu hicho kitu chako hicho ambacho unakifanya umekifanyia research, unajua kabisa kwamba hiki kitu changu ninakitoa hapa, kinafika hapa, kinaenda hapa, kinakuwa hivi, kinakuwa vile. Wewe kwenye akili yako tayari unajua mpaka mwisho wake ni wapi wa kukupa wewe mafanikio. Uwe una hiyo research. Usikurupuke tu na wewe huko ulipokurupuka, hata hujui labda ile biashara ambayo unataka uifanye, hujui hata soko lake liko wapi, hujui hata bidhaa unachukua wapi, hujui hata unachokifanya unakifanya kinaendeje, yani mlolongo mzima wa hicho unachokifanya hukijui. Hapo kweli hayo wanayoyasema yatatimia, kwa sababu hata wewe mwenyewe unakuwa huelewi ile biashara yako au kile kitu unachokifanya baadaye kitakupa faida gani, au huoni ukubwa wake na mahali hicho kitu kinapokupeleka. Kweli wanaoyasema kwamba wenzio walianza wakashindwa, kweli na wewe utashindwa. Lakini ukiwa unakijua, umekifanyia research before kuja kukifanya, Unajua unachokifanya, Na unakifanya kweli kweli. Kwa sababu jamani, kwenye biashara, kwenye jambo lolote lile, lazima ulifanye kwa kutumia akili, kwa kutumia nguvu, kwa kuwekeza, kwa kulijali na kuliwekea kipaumbele. Kama ni biashara yako, jali biashara yako sana, ijali mno. Wako watu wengi sana walishakatishwa tamaa kwenye mambo, walishakuja wakabezwa sana. Mtu alikuwa zake ameanza zake biashara anafanya, wanakuja wanambia, wewe nawe hebu acha hiyo biashara bwana, watu walishafanya sana, sijui hivi na vile na vile, lakini akang'ang'ana. Alafu wale wale waliombeza wanakuja tena wanampongeza. Kwa hiyo unatakiwa kujua kabisa hao watu wanaokubeza leo, kesho utakapokuwa umefanikiwa, uko na ndinga yako kali pale, uko na pesa zako nyingi, uko na maisha yako mazuri, hao hao watakuja tena, watakuja kukupongeza. Kwa hiyo usikubali eti kubezwa kukawa ni sababu ya kukurudisha nyuma katika mafanikio, katika kile unachokifanya. Kataa. Hata mtu akikubeza, tena mtu akikubeza wewe ufurahi, shangilia. Ona kabisa yaani hapa sasa ndo njia yangu ya mafanikio imechanganya, ndo nakaribia hapa kufanikiwa. Lakini wewe ukibezwa kidogo tu umeshakata tamaa, ulichokuwa unakifanya umekiacha. Unaona watu wananisema, mi bora niache tu, itakuwa tu kweli kama wanavyosema haina faida, itakuwa watu wengi wameshindwa, unarudi nyuma. Jua maisha ni vita. Maisha ni vita, utakutana na hizo changamoto.
Utakutana nazo. Unatakiwa ujue kabisa unatakiwa kuzishinda hizo changamoto ili uweze kufika pale. Na usifikiri changamoto sijui zinakujaga zinatoka wapi. Changamoto zinakuja kupitia kwa hao hao watu. Aidha ni wa karibu ama ni wa mbali. Unajua bora akiwa mtu wa mbali au watu wa mbali inakuwaga haiui nguvu sana kama mtu wa karibu sana. Aidha mzazi, ndugu yako wa karibu, mtu yeyote yule anayekufahamu anakukatisha tamaa. Anakuvunja moyo. Ukikubali umeisha. Ukisikia majaribu, majaribu yenyewe ndo hayo. Majaribu ndo hayo, ni watu ndio watakao kujaribu wewe, ndio watakao kufanyia mambo wewe mpaka utashangaa. Unatakiwa kushinda ili ufikie malengo yako. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuweza kulipitia ili uweze kufanikiwa, kuchukiwa. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kufanikiwa na unatamani siku moja ufanikiwe, jua kabisa kwenye njia ya kuelekea mafanikio yako lazima utachukiwa na watu. Utachukiwa na watu. Na kama wewe ni mtu wa kujipendekeza sana kwa watu wakupende, wakuone wewe ni mwema, wakuone wewe ni mzuri, yani una hicho kitabia tu ndani yako yani, cha kutakataka sana watu wakupendepende tu yani wewe wakuone mwema mwema tu. Habari ya kuwa tajiri achana nayo. Tunaambiana ukweli. Habari ya kusema wewe unataka kuwa tajiri achana nayo. Kwa sababu wakati wewe tuseme labda sasa una biashara unafanya, si ndio? Ile biashara yako unatakiwa kuisimamia kikamilifu. Yaani huku nje watu wanaweza wakakuona labda wewe una hela. Una duka kubwa, mambo hii biashara inaenda ile inaenda. Lakini kwenye ile biashara hutakiwi kutoatoa pesa hovyo kwa namna yoyote, kwa sababu ukitoa pesa hovyo, maana yake wewe kama ni biashara itaanguka, kama sijui ni investment itakufa, kama ni chochote kile kitaisha, kwa sababu unatoa hela. Sasa kwa nini nasema watu watakuchukia? Watu watakuchukia ni pale ambapo watakuja wanataka uwasaidie. Na wewe ukiangalia katika kile unachotaka kukifanya, labda kusema kuwasaidia wale watu, ukitoa hela pale, kama ni biashara inarudi chini. Kama ni jambo ambalo umeinvest, manake unavyotoa hela, manake lile jambo litakufa. Kwa hiyo hautakubali na wewe. Na wale watu ukiwanyima watakuona wewe ni mchoyo. Maana yake chuki itaanzia hapo. Hatukatai unapokuwa una hela ambayo unaweza kusaidia mtu, kumsaidia mtu, lakini sio kutoa hela kuangusha kile ulichokitengeneza. Manake jamani, kutengeneza jambo mpaka lisimame, liwe jambo kubwa. Kama biashara isimame iwe biashara kubwa, wewe mtu unajua ulioyapitia, unajua ulivyoteseka mpaka hilo jambo likawa lilivyokuwa. Sasa watu wa nje wanakuwaga wanashindwa kuelewa, kwa sababu mtu mwingine unakuta anasema yani yule nakwambia ana hela, lakini ukimuomba hela hawezi hata kutoa, yani ni mchoyo, yani ni nini. Kumbe yule mtu unamuona sawa na drive, Unamuona sawa sijui ana biashara unaona inaenda, lakini kumbe hapo alipo hata pesa ya kufanya mambo yake ya madogo madogo hana. Lakini ana biashara pale, na ile biashara pesa zipo, lakini hizi pesa hazina bajeti ya kutoka. Anapotoa hizi pesa, maana yake anataka kuangusha alichokijenga. Watu wa nje hawawezi kuelewa. Watu watakusema wewe mchoyo, yani yule nakwambia ukimwomba hela hakupi, sijui nini. We angalia watu wengi sana waliofanikiwa, lazima wamepitia kusemwa.
Lazima, kwa sababu watu hawawezi wakakuelewa. Wewe ndo unayeelewa. Mwingine anakuona hivi, mbona hela anayo? Mbona hela anayo kabisa, huyu anaonekana hela anayo. Kwa nini sasa hatoi hela? Kumbe ile hela iliyopo ina bajeti, ina mahesabu tayari. Ikitoka kizembe inaharibu mlolongo mzima. Inaharibu kila kitu. Ikitolewa hivi kidogo hivi, Inakuwa ni hatari. Kwa hiyo ni watu wachache sana hasa waliofanikiwa. Ndio maana jamani, ni vizuri kukaa karibu na watu waliofanikiwa kwa sababu wanaelewa. Ila ukiwa karibu na watu ambao hawajafanikiwa, hawawezi kukuelewa. Watasema maneno ya aina yoyote juu yako. Watasema maneno, wewe utasemwa, wewe mchoyo, utasemwa, wewe utasemwa. Na unatakiwa ukubali. Unatakiwa ukubali. Unacho, unaweza kuwasaidia, wasaidie. Huna, na unaona kabisa nikitoa naangamiza mambo hapa, naangamiza vitu hapa nilivyovijenga hapa, vyote vinaanguka. Wakati mwingine kubali tu kuonekana mbaya. Sio wewe unataka kuwaonyesha watu wewe ni mwema, alafu huku wewe unaumia. Yaani unaumia kabisa hivi, alafu unataka wakuone mwema. Kwanza hutafanikiwa. Wewe fuatilia fuatilia tu watu wote waliokuwa wanapenda penda kuonekana wema wema, wanapambana kwa watu wawe wema wema wema. Kama wamefanikiwa. Fuatilia watu waliokuwa wanapambana kuwa wema, alafu uje uniambie kama wamefanikiwa kwenye maisha yao. Ni ngumu, ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu mafanikio yanahitaji wewe ujielewe peke yake. Wengine watakuelewa baadaye, hata wasipokuelewa hapo. Sasa unaweza kuwa hueleweki na watu huko wote wakakusema hey, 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 na bado wewe ukaweza kusonga mbele. Unaweza. Ndio maana tunasema ukishindwa, maana yake wewe huwezi kufikia malengo, huwezi kufanikiwa. Kwa sababu huwezi kuvumilia hiyo hali, hiyo situation ya watu kukuchukia. Watu watakusema maneno yote, watamaliza huko duniani, watakuita majina yote, watakuchukia wewe kwa sababu tu unajua bwana, siku zote watu wanapendaga kufanyiwa vile wanatamani wafanyiwe. Chuki inakuja wapi? Chuki siku zote inaibuka pale ambapo utafanya kinyume na vile na kile wanachokitaka uwafanyie. Hapo ndio chuki inapoibuka. Kwa nini hatufanyii hivi? Kwa nini hafanyi hivi? Kwa nini hafanyi vile? Umeona? Wanataka ufanye wanavyotamani uwafanyie. Sasa na wewe hautafanya hivyo kwa sababu wewe unajua kabisa hivi vitu nikifanya hivi ninaharibu. Bora sasa ushinde kuwapa 10,000, lakini kesho uweze kuwapa milioni. Lakini kwa sasa hivi hawakuelewi. Lakini kesho ipo watakuelewa. Ambapo watataka 10,000 watapata 1,000,000. Tena utafurahia kweli. Jamani, yani nakwambia mtoto huyu wanasahau kila kitu walichokisema. Sasa kazi ni kwako. Jambo la nne ambalo unatakiwa kukubali kulipitia ili uweze kufanikiwa, lazima uwe mtu wa kutanguliza mbele mambo yako. Yaani kiasi kwamba ukiwa una mpango au una lengo la kufanya jambo fulani, unatakiwa ulisimamie 100% jambo lako lifanikiwe. Kile ulichokipanga ama kile unachokitaka kifanikiwe.
Isitokee chochote kikaja kuharibu mpango ulionao. Ni hatari. Yaani tuseme labda kwa mfano wewe ulikuwa na mpango wa kuongeza labda kitu kwenye biashara yako, halafu ikatokea jambo lolote tu lingine likaja likasababisha ukashindwa kufanikisha kile kitu. Haitakiwi, haipaswi. Kama mtu una malengo ya kusonga mbele, hakikisha hakuna kitu chochote kinachozuia jambo lako kufanyika. Hakikisha. Hatukatai kwenye maisha kuna emergency, si ndio? Lakini unapoishi hakikisha unaweka na pesa ya emergency. Yaani kiasi kwamba jambo lako hilo unalotaka kulifanya hilo lisizuiliwe na chochote. Kuna emergency, tafuta namna ya kusolve emergency yako. Una kahela kidogo ulichokuwa unakaeka pembeni, katumie hako. Lakini mpango wako, lengo lako litimie. Hapo utafanikiwa. Ukiwa mtu eti unataka kufanya jambo hili ama unataka kufanya lile, halafu vinatokea vitu vinakukwamisha, unakaa tu unahesabu. Ah, nilikuwaga nataka nifanye jambo hili, kikatokeaga bwana kitu nikashindwa kufanya. Unajua bwana, kuna jambo lilitokeaga nyumbani bwana, nikashindwa kufanya, nikawa nataka tena nifanye jambo lingine, tena kuna kitu katokea tena nikashindwa kufanya. Ukija kukaa unahesabu mambo yako uliyokuwa unataka kuyafanya yote hayajafanyika, na kila jambo ambalo halijafanyika lina na sababu. Yaani ukitafuta sababu yake ipo. Hautafanikiwa. Unatakiwa uwe na roho ngumu, Uwe na moyo mgumu ili kuweza kufika unapopataka. Sio rahisi. Usione watu wamefanikiwa ukafikiri ni rahisi. Sio rahisi. Lazima uwe na misimamo thabiti. Misimamo thabiti na kile unachokifanya. Manake kila jambo ili litimie, kwa sababu unatakiwa kujua kwamba the more unafanikisha mambo yako unayoyapanga, ndivyo unavyoendelea kupiga hatua kusonga mbele. The more unarudi nyuma, unaacha kufanya yale mambo, ndivyo unavyorudi nyuma. Husogelei mafanikio, husongi mbele, ila unajirudisha nyuma mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa upambane, uwe na progress kwenye maisha yako, na usikubali progress ya maisha yako izuiliwe na mtu yoyote. Haijalishi watakuiteje, haijalishi watakusemaje, haijalishi watakuonaje, haijalishi. Na ndio maana wanasemaga jamani, hakunaga sababu eti sijafanya hivi, sija nini. Hakunaga sababu kwa mtu anayetaka kufanikiwa. Na sababu kwanza zinakataana, zinakataa kabisa kukaa hapo. Kwa nini? Kwa sababu ili ufanikiwe hutakiwi kuwa na sababu. Hebu ngoja nirudie tena. Kwa sababu ili ufanikiwe unatakiwa usiwe na sababu. Unatakiwa usiwe na sababu. Ukileta sababu wewe, hakuna kitu kitakachokosa sababu. Sababu zipo. Na ndio maana unakuta mtu labda ameshazeeka, hajafanikiwa, lazima ana sababu. Ukikaa naye chini ukianza kumuuliza, mimi ningefanikiwa bwana, lakini unajua kwa sababu hii, kwa sababu ile, kwa sababu hivi, kwa sababu vile, kwa sababu ndio maana sikufanikisha mambo. Kwa hiyo unatakiwa kujua sababu ndizo zinazofanya usifanikiwe. Kwa hiyo zikatae sababu ili uweze kufanikiwa. Jambo la tano ambalo unatakiwa kupitia ili uweze kufanikiwa, unatakiwa uweze kuwa bahili.
Kuwa bahili ili mambo yako yaende. Usiwe mtu ambaye unatumia sana pesa, Yaani unatumia sana hela kuliko ile unaoingiza, au unatoatoa sana hela hovyo hovyo. Kuwa bahili kwenye maisha yako, kwenye mahitaji yako, kwenye vitu unavyokuwa unavifanya. Hakikisha mzunguko mzima wa pesa yako unakuwa na mahesabu makali. Tuchukulie mfano, wewe unapokea 500,000 kwa mwezi. Hiyo 500,000 yako unatakiwa uiandike, uichoree hesabu kali. Kwa sababu jamani, pesa iko hivi. Pesa usipoipigia mahesabu, yenyewe inajipigia mahesabu. Yaani ndio maana ukiwa una 1,000, ukitoa 50, ile 1,000 haiwi 1,000 tena, inakuwa 950. Hata wewe ukijifanya umechomoa tu hivi ukatoa ukafanyaje, lakini ukija kukaa ukiangalia hela ulikuwa labda mfukoni umeweka 20,000, umetoa 100, umetoa 200, umetoa 500, umetoa shingapi, ukija kukaa yenyewe itakuwa imeshajicount. Unashangaa, yani mbona nilikuwa na hela nyingi tu hapa hivi mfukoni, hela zimeenda wapi? Kumbe ile hela hukuwa umeingiza kwenye mahesabu. Kwa hiyo yenyewe imejiwekea mahesabu yake. Na pesa inapojiwekea mahesabu yake, maana yake inatoka kwenye mtiririko usiotakiwa, usiokuwa na faida. Maana yake utakuwa na hasara. Pesa yako uiandike, uipigie mahesabu makali. 100 itaingia hapa, 200 inaingia pale, 300 inaingia pale. Hata kwa kupigia huko mahesabu inaenda ina flow kule, inaleta nini? Faida, ama inaweza ikazaa. Lakini ikijipigia mahesabu yenyewe ni hatari, kwa sababu haina faida, haizai chochote, yani inakuwa imetoka tu pop, afu wewe mwenyewe hata uelewi. Unashangaa zimeisha tu pi. Alafu unashangaa, jamani nilikuwa na hela mwenzenu hapa, mbona jamani hela zimeenda wapi? Hela zimeenda wapi? Kumbe wewe ulichukua tu hela ukaweka mfukoni, mtu akikuomba sijui 5,000 unampa, akikuomba sijui 500, shika hiyo hapo, 1,000, shika hiyo hapo, alafu unasema una hela. Ukiwa mtu wa kupigia mahesabu hela zako, unaweza hata ukawa na milioni 10, lakini mtu akakuomba 10,000 ukamwambia sina hela, na kweli huna hela. Na kweli huna, kwa sababu ile milioni 10 yote ulionayo, kila hela inaingia mahali, na ukitoa hata 100 unakuwa umeharibu mlolongo mzima wa hiyo hela. Kwa hiyo hutakiwi kutoa hata 100, na japokuwa una milioni 10. Japokuwa una milioni 10, lakini we mwenyewe hapo hiyo milioni 10 ulionayo, we mwenyewe hapo hata hela ya kuwa nayo tu kufanyia vitu vyako vidogo vidogo huna. Lakini mtu akikuuliza au akikuona hivi anakuona kabisa una hela kabisa, hizi hapa hela kabisa. Lakini kumbe huna hela. Kwa sababu gani? Zile hela zote ziko kwenye mahesabu, na ukitoa hata 100 inaharibu kila kitu. Kila kitu kinaharibika. Yaani ni sawasawa gorofa limejengwa hivi, Gorofa jamani, si mnajua magorofa? Gorofa limejengwa limepandishwa refu. Halafu wewe unaenda kule kwenye msingi kule, unasema sasa huu msingi huu nataka ni nani nikate tu msingi kidogo hapa nichomoe hivi. Maana yake ile gorofa yote inaanguka mpaka chini. Na wewe unavyoangalia unaona kama sasa kwani si haka tu kadogo haka sasa jamani, kwani katafanya nini? Kumbe ule msingi ndio ulioshikilia nini? Gorofa lisianguke. Unaliona limerefuka huko limeenda juu, lakini kumbe kurefuka kwake kote kule kinachobeba ni msingi huu wa chini. Wewe unaona kama mbona hauna jambo lolote, usinatoa tu kidogo hivi, natoa katofali kamoja tu hapa. Katofali kamoja kanaangusha gorofa zima.
Kwa hiyo jamani, unatakiwa kukubali kuwa bahili na sio dhambi. Ili upige hatua lazima uwe bahili. Lazima pesa yako iwe na mahesabu makali sana. Isitoke bure. Isitoke bure bure tu. Hapana. Ikitoka bure haitakuwa na faida yoyote ile kwako. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukubali tu kuwa bahili. Sasa wewe ukiwa ni mtu wa kuspendi sana, bata sana, unakula bata, nakwambia mpaka kuku wanaona wivu, maklabu manini, mapombe manini, ndo mambo yako hayo. Hatukatai jamani, kuna ile mtu kuenjoy, lakini unaenjoy pia ndani ya bajeti. Unaenjoy ndani ya nini? Ya bajeti. Kwamba sasa bajeti yangu kwa sasa inaniruhusu kuenjoy. Sio kila siku tu utakaa tu hapo unapambana unapambana. Maisha nayo yanahitaji ujipe furaha kidogo, si ndio? Sawa, kuna vitu unafanya, lakini unatakiwa upate kamuda cha kuweza kuenjoy kile unachokifanya na kile unachokitafuta. Kwa hiyo ukiwa unaenjoy ndani ya bajeti, tunasema yani unaenjoy kwenye bajeti yako, yani hiyo haina shida. Ngoja niwatolee mfano. Mfano mzuri, wazungu. Wazungu mnaonaga huku, mnaona wana hela, nakwambia wanaenda kwenye utalii mbalimbali, wako Zanzibar, wameenda sijui Ngorongoro, sijui wapi Serengeti, sehemu hizo zote. Watu wanaona wazungu wana hela kweli. Mimi na rafiki yangu mzungu, mpaka ananiombaga nimkopeshe hela mimi. Na ananiambiaga tu ukweli, anakuwaga mkweli tu. Ananiambia bwana, yani ukituona, yani ukiwaona wazungu wanakuja huku hivi, ujue kule kwao mtu kajichanga miaka hata 5. Kajikusanya we. Yani anakuja huku kurefresh. Kule amepiga kazi miaka 5 straight. Anapambana, anajichanga ndo apate hela ya kumwezesha kuja huku, kwenda kwenye utalii, kwenye sehemu hizo mbalimbali, ndo anaenda. Watu wakimuona wanaona ana hela, wazungu wana hela, wadada wanapapatikia na kwambia mzungu ana hela, mzungu ana hela. Wanapambana. Sio kwamba wana hela, ila pale wanakuwa wanaenjoy ndani ya bajeti. Yaani mtu kajibajeti awe kajibanabana we miaka yake mingapi? Sasa imefika sasa wakati anataka sasa aenjoy na yeye kidogo, ajipoze machungu ya kazi anazozifanya kila siku. Na ndio maana tunasema ukienjoy ndani ya bajeti, we uko sawa, hatuna shida na wewe. Ila wewe ambaye ni spender, yani wewe ni spender every time, wewe ni kuspendi, wewe huna bajeti, we sahau kuwa tajiri. We fanya issue nyingine tu, fanya tu issue nyingine. Sasa tutakwambieje? Lakini pia jamani, turudi kwenye hapa issue ya wazungu. Issue ya wazungu jamani, wadada. Wadada wa Kiafrika jamani, hata hapa kwetu Tanzania jamani, wadada wanapapatikia wazungu. Wazungu unakuta huko kwa alipotoka ana maisha ya kawaida, tena mwingine ana maisha magumu, ni mtu anayefanya kazi huko viwandani, wanapambana. Amejichanga miaka hata 10, amekuja huku. Na wengi wengi wanaokujaga huko wazungu ni wale wazee wazee wale. Nyie chunguzeni, ni wale wazee wazee, wale wazee wazee wengine wameshapambana miaka yote hiyo, nakwambia wamejidunduliza vihela. Sasa ndo wanakuja huku. Sasa mtu anaona acha na mimi niende nikaangalia hata dunia huko inaendaje, umri umeshaenda na nini. Kwa hiyo anakuja huku kupumzika. Watu wanaona hela, mzungu amekuja mpaka huku, nakwambia anakaa kwenye hoteli nzuri, sijui hivi sijui vile. Unaona ana hela, kumbe hiyo hela alivyopambana kuipata miaka 10, miaka 20, mwenzio alikuwa anadunduliza hiyo hela mpaka kuipata. Na ndio maana hata wadada wengine wakikutanaga nao wanafanyiwa hata vitu vya ajabu ajabu. Wanakula hela, anataka akimbie, akikamatwa huyo. Hiyo hela alivyopambana kuipata babu wa watu. Kwa hiyo jamani, sio kila mzungu unayemuona ana hela. Hata wao huko kwao wanapambana Ili waweze kupata hizo hela. Wanapokuja huku, wanakuja huku sasa kupumzika. Kujipumzisha kidogo, kujipongeza. Ndio maana wanakuja huku. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Unasubiri nini? Hapo chini kuna kialama kimeandikwa subscribe. Ukikigusa tu hiko, unakuwa tayari umesubscribe na unaipata elimu hii popote pale ulipo. Yaani tunasema hapa ni full package. Bye bye. Mwa, mwa, mwa.